Kwa mada yako nzuri, tumeielewa alhamdulillah. Na Allah akulipe kwa hayo.
Amina, sote sote.
Sasa swali langu leo limejikita kwenye masuala ya urembo wa wanawake. Iko shida ambayo tunaipata kwa wake zetu na wanawake kwa ujumla tu kuhusu mapambo yao, na nijikite kwenye mapambo yale ya nywele. Kuna hii habari ya kuzilainisha nywele ili kuongeza kidogo urembo ama ili kuzifanya nywele zao ziwe laini na labda ziweze kuchanika, kukaa vizuri. Sasa iko shida kuwa labda hizi dawa ambazo wanaweza wakazitumia kwenye kuzilainisha nywele, kumekuwa na sintofahamu kuwa zinaruhusiwa au haziruhusiwi.
Umesikia?
Shukran.
Ni hivi, kulainisha nywele na kufanya zipendeze ni jambo limeruhusiwa sana kwa wanawake. Kulainisha nywele, kuzifanya zipendeze ni jambo limeruhusiwa, lakini kinachofanyika sio kulainisha na kufanya zipendeze. Wanachofanya sasa hivi ni kujibadilisha. Kujibadilisha hairuhusiwi. Mtu unalainishaje nywele miezi mitatu pengine, au pengine ni mfululizo mpaka nywele inabidi azinyoe. Umezilainisha zimekuwa mfululizo mpaka nywele zako hazijulikani ni za aina gani. Halafu pili, madawa yanayotumika wamekwisha thibitishiwa yana madhara kwa wao wenyewe, hata kwa wanaokaa jirani nao, hata kwa watoto wanaowabeba pumzi zake wanazovuta. Hilo nalo la pili, kuleta madhara ni kosa, hairuhusiwi kutumia kitu chochote chenye madhara, kujidhuru mwenyewe au kumdhuru mwingine. Moja, hilo ni kosa kwenye hilo. La pili ni lile kwamba mbona huyu anajipamba kwa mtindo wa kubadilika kabisa. Hilo inachukua pia sio nywele tu, lenzi za macho, kunyoa kabisa nyusi, kubadilisha rangi zote za mwili, rangi yote ikabadilika. Sawa sawa, makeup zinaruhusiwa, lakini huyu anajibadilisha kabisa mpaka hajulikani tena. Ataondoa makeup mjui, au mwingine amepigwa makeup mpaka ukimuona ndio yule yule, asiye hii usiye. Bibi harusi ameonekana siku ya harusi mpaka mume mwenyewe anashangaa, ndio mke wangu nilimchumbia huyu. Akija akiondoa gypsum ile,